Aina za marafiki wa kuepuka unapotaka kujiboresha na kupiga hatua mbele za kimaendeleo. Marafiki ni watu ambao wana nafasi kubwa sana katika maamuzi ya maisha yetu. Hivyo ni muhimu kuhakikisha unazungukwa na watu sahihi katika maisha yako. Karibu katika chaneli hii, jina langu ni Jasmine, ni mwanzilishi wa chaneli hii ya Talk with Jasmine. Hii ni channel ambayo nimeiandaa mahususi kabisa kwa ajili ya single mothers, wanawake na watu wote kwa ujumla. Hapa tunapeana maarifa mbalimbali juu ya namna gani ya kuwa single mama unayejiamini, namna gani ya kuwa mwanamke mstaarabu na unayejiamini, namna gani ya kupanga budget, namna gani ya kusave pesa na namna gani ya kubana matumizi. Pia tunapeana maarifa, elimu na hamasa mbalimbali za maisha. Kama ni wewe unaiona hii video kwa mara ya kwanza, na kuomba usiache kusubscribe, like video zetu, share na watu wengine wengi. Na kama wewe ni mwenyeji, karibu sana na ninashukuru sana, asante kwa kuwa pamoja na mimi. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tuangalie mambo ya kuzingatia unapotaka kuchagua marafiki. Aina ya kwanza ni marafiki ambao hawapendi mabadiliko. Kuna watu ambao hawapendi kabisa mabadiliko, wanataka mambo yafanyike kimazoea tu kama alivyokuwa yanafanyika hapo zamani, na ukijaribu kubadilika kidogo wenyewe wanachukia sana na hawapendi, na mara nyingi hawa wanakukatisha tamaa. Hata ukitaka kuendea jambo lako lolote wanakwambia mbona uko vizuri tu hivyo ulivyo, hamna hata haja ya kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo hawa ni marafiki ambao ni wa kuwaepuka sana sana unapotaka kusonga mbele kimaisha, kwa sababu hawa watakuumiza sana emotionally, spiritually and mental. Watakuumiza akili yako sana. Marafiki kama hawa sio wa kuambatana nao, kwa sababu wewe utakuwa unataka mabadiliko, unataka kupiga hatua mbele za maendeleo katika maisha yako, lakini wenyewe hawapendi. Kwa hiyo watakuwa wanahakikisha kwa njia yoyote ile ukate tamaa, urudi nyuma. Marafiki wengine ni marafiki wenye wivu. Hawa ni marafiki hatari sana na wa kukaa nao mbali. Mara nyingi hawa wanafikia hatua hata ya kukusema vibaya kwa sababu wana wivu na kile kitu ambacho uko nacho, au wana wivu na jambo unalotaka kuliendea, na hawa hawapendi maendeleo yako kabisa. Hawa ni marafiki hatari na kuwaepuka sana unapotaka kujiboresha na kupiga hatua mbele za kimaendeleo. Marafiki wengine ni marafiki ambao wanapenda kukosoa kila jambo lako. Wenyewe kila jambo utakalowaambia lazima watafute sababu ya kulikosoa ili wakuvunje moyo, ili ukate tamaa. Marafiki kama hawa mara nyingi hawakuambii moja kwa moja, wanaongea kimafumbo tu. Anaweza akakwambia mimi hayo ni mawazo yangu tu, usichukulie serious sana, hivyo ni mimi tu nilivyowaza. Marafiki kama hawa hawaongei tu bure, wanamaanisha wanachokisema. Kwa hiyo marafiki ambao wanapenda kukosoa kila kitu, wenyewe hawapendi maendeleo yako na hawafurahii vile ambavyo unataka kupiga hatua. Kwa hiyo hawa ni marafiki wa kuepuka na kukaa nao mbali kabisa. Marafiki wa kujilinganisha na kushindana. Hawa ni wale marafiki ambao wanaamini kile walichokishindwa wao hata wewe huwezi kukifanya. Wanaamini kama kuna jambo lilifanyika na wenyewe wakashindwa kulifanya, hata wewe huwezi kulifanya kabisa. Na mara nyingi hawa hawapendi maendeleo yako, hawapendi ufanikishe kufanya jambo fulani ili uweze kufanana nao. Mara nyingi sana ukifanikiwa na ukifanya jambo likawa limetimia au likawa kamilifu kabisa, hawapendi na wanachukia sana sana, kwa sababu wenyewe wanajiona yeye ameshindwa, hata wewe utashindwa. Kwa hiyo haiwezekani uweze kupiga hatua. Hao ni marafiki wa kuepuka sana. Wanashindwa kuelewa kwamba kila mtu ana kipawa na ana uwezo tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo marafiki ambaye anashindana na wewe, hataki ufanikiwe, kisa yeye ameshindwa na wewe unashindwa, huyo ni rafiki wa kukaa naye mbali sana. Kimbia kimbia, kaa naye mbali, rafiki kama huyo hafai. Marafiki wa kulalamika kila mara, hawa tunasema ni negative mind people, kwa sababu wenyewe wana jicho la hasara tu, hawaoni kitu ambacho ni chema, hawaoni vitu ambavyo ni positive. Mara nyingi wanapenda kulalamikia kila kitu, yani hawaoni kama dunia ni nzuri, hawaoni kama maisha ni yana unafuu, wenyewe wanalalamika tu. Hawa ni marafiki ambao ni wa kuepuka sana, kwa sababu wewe unahitaji mtu ambaye anakutia moyo, anakupa hari ya kupambana na kuendelea kufanya juhudi za kujiendeleza, sio mtu wa kukurudisha nyuma kwa malalamiko kila siku. Kwa hiyo hawa ni marafiki wa kuwaepuka sana. Rafiki ambaye anapenda kulalamika tu, yeye hatafuti njia za kujitatulia changamoto zake, yeye hatafuti positive ways, yeye anaangalia mambo negative tu. Hawa ni marafiki wa kuepuka sana. Marafiki wanaovuka mipaka ya urafiki wenu. Kila urafiki unakuwa na mipaka yake, hata kama ni midogo midogo, lakini kunakuwa na mipaka fulani ambayo yasipitilize. Lakini rafiki ambaye anavuka mipaka yako ni mtu hatari sana na ni mtu wa kukaa naye mbali. Kama rafiki yako yeye anakuwa huru kukuposti tu mitandaoni bila ridhaa yako, anakuposti mapicha yako yoyote yale bila ridhaa yako, au anakuwa huru kumpigia hata mume wako, anaongea naye, anamwomba hela, Au rafiki ambaye anakuunga kwenye magrupu ya ajabu ajabu tu bila hata ridhaa yako, yeye anakujichukulia tu kirahisi, labda kwa vile urafiki wenu ni wa siku nyingi au kwa vile anakujua muda mrefu sana, kwa hiyo anachukulia mambo kirahisi tu. Huyu ni rafiki ambaye anavuka mipaka yako na unaweza ukakaa naye ukamwambia kwamba wewe hufurahishwi na hilo jambo, lakini ukiona haelewi, huyu rafiki ambaye wewe jitenge naye tu, kaa pembeni ili asikukere. Marafiki wa kukukatisha tamaa. Hawa ni marafiki ambao mara nyingi sana wanapenda kukukumbushia mambo yako yaliyopita. Kama kuna sehemu ulijaribu ukashindwa, hawa ndo wale ambao wanarudisha hiyo story wakati huu ambapo unataka kupiga hatua mbele za kimaendeleo, anakukumbusha kwamba wakati fulani pia ulishindwa. Yaani anakukatisha tu tamaa, anatafuta njia yoyote wewe ukate tamaa na usiendelee katika jambo lako. Hawapendi kabisa maendeleo yako na hawapendi kukuona unasonga mbele. Hawa ni marafiki ambao ni wa kuwaepuka sana. Hawa ni baadhi tu ya marafiki ambao nimekutajia, lakini wapo wengine wengi sana. Natumaini utakuwa umejifunza kitu na utaweza kutumia pointi hizi kuchagua marafiki zako. Asante kwa kuangalia video hii, tukutane katika video ijayo.